Moja, kuanza kuunganisha tablets hapa Tanzania. Pili, wako na program tayari ya kuanza kuzalisha baadhi ya components. Wamesema betri kwa sababu raw material iko hapa nyumbani na covers kwa sababu ni plastic, ni rahisi sana kuzimanufacture hapa nyumbani, alafu baadaye program itaonyesha wataongeza nini. Na tatu, wanataka kuwafundisha Watanzania tayari wanafunzi wa Tanzania mambo ya electronics wanafanya, kwa sababu wana kiwanda Uganda, wako tayari hata sasa hivi kuanza wanafunzi wetu wakaenda kule Uganda wakajifunza kule. Kwa hiyo mimi nimeona ni hatua moja nzuri sana, na kampuni yao imesha kuwa registered TIC, kwa hiyo wanapata vile vivutio vya biashara. Sasa kinachofuata sisi tunaingiza mapendekezo ndani ya serikali kwamba yeyote atakayekuja na utaratibu kama huu apate faida hiyo hiyo, lakini kwa sababu ameshaanza, huenda wao ndio watafaidi. Yeye ameshatoa ardhi tayari, wamesema ndani ya miezi miwili wanaweza wakaanza kuzalisha tablets hapa. Kwa hiyo tutaomba ili tuweze kuwa na priority kwamba anayezalisha tablets hapa nyumbani na mwenye programu ya haraka ya kuanza kuzalisha components na ambaye ataingia mkataba na vyuo vyetu ili wanafunzi wetu waingie kwenye electronic engineering na kufanya kazi humo haraka haraka. Sisi tunapokuwa tunanunua tablets hatutaagiza kutoka nje, tutaanza kununua kwao. Kwa hiyo wana tablets, wana laptop, lakini wana hizi nani nzuri zaidi, projector. Projector ambayo sio lazima uweke ukutani, ndio alikuwa anaonyesha hivi, unaishika hii tu unaweza ukaiwasha. Wakati nafundisha chuo kikuu nilikuwa napenda kutumia projector, lakini umeme ukikatika ndio basi tena ulikuwa uweze kufundisha. Lakini hawa wana projector kadogo tu.